Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 11. Ilipoishia. Maisha yangu yashaharibika, nitafanya nini mimi na nyumbani nimefukuzwa. Nilianza kulia pale huku Zakia ananibembeleza. Usijali, mimi nitakusaidia. Zakia alinitumia ela na kunielekeza alipo. Endelea. Sikuchukua muda, nilipanda boda boda mpaka maeneo niyoelekezwa. Kwa kuwa nilikuwa na simu, haikupita muda Zakia alikuja nilipo. He, kumbe kweli mimi nilizami ni utani. Kwa hiyo hawajakupa hata nguo yoyote. Zakia aliniambia maneno hayo baada ya kuniona. Kwani si umesema utanisaidia? Sasa maswali mengi ya nini? Unavyoniona ndio nilivyo. Nilimjibu kimkato. Maongezi yaliisha. Tulitembea kidogo mpaka kwenye nyumba moja. Ilikuwa na wapangaji mbalimbali. Nje wamekaa. Nakumbuka kuna mmoja aliponiangalia alitikisa kichwa. Ishara kama mtu anayesikitika. Sikujali sana. Tukakaribia hadi kwenye chumba ambacho Zakia amepanga. Alifungua mlango tukaingia mpaka ndani. Hapa ndiyo kwangu nilipoona dalili ya Hasani kunisaliti. Nilijichanga mdogo mdogo. Nikapata chumba na nimenunua vitu vichache vya kuanzia maisha. Tutakuwa tunaishi ote umu, ila kulala utakuwa unalala kwenye kiti, mimi kitandani. Yaliyotokea siku ile yaishie kule kule gesti. Heshima iwepo, mimi na wewe hatuna uhusiano wowote. Nimeamua kukusaidia kwa sababu mimi ndio chanzo cha maisha yako kuharibika. Zakia alimaliza kuongea akawa anaendelea na mambo yake mengine. Sikuwa na jinsi zaidi ya kukubali. Ndoto zangu zilikuwa ni kusoma ili nije kupata kazi nzuri, lakini leo nimejikuta nakataliwa nyumbani. Sikuwa na pengine zaidi ya kukubali kuishi na Zakia. Kilichonishangaza, ndani ya kile chumba kulikuwa na vitu vingi vya thamani. Ila Zakia amesema vitu vichache. Hapo ndio ukawa mwisho wangu wa kwenda shule. Maisha mapya yalianza kwangu. Ilipita wiki tu mimi na Zakia kukaa pamoja. Kuna siku nilitoka na kukutana na yule jirani ambaye alisikitika siku ya kwanza kuniona na Zakia. We kijana, utajiingiza kwenye matatizo, kaa mbali na huyo binti. Alisema hivyo na kuondoka zake. Sikuwa na cha kusema zaidi ya kushangaa tu. Nilirudi chumbani huku nawaza kamaanisha nini. Wakati najiuliza maswali, Zakia alirudi. Leo usiku alikuja na jambo jeni. Juma, kwa kuwa nilijitolea kukusaidia, kuna kitu inabidi ufanye. Kuna kazi nataka ufanye ili itusaidie mimi na wewe. Lakini kazi hiyo haifanyiwi hapa, inabidi kesho twende Arusha. Huko ndio kazi inafanyika. Nilimstopisha Zakia kabla hajamaliza kuongea. Mbona mapema sana Zakia? Yaani kesho hata kujiandaa sijajiandaa. Nilimuuliza Zakia ambaye alikuwa bado anamaanisha anachosema. Kama utaki utajua wewe pa kukaa, mi siwezi kukurisha wewe siku zote, inabidi na wewe ujiongeze. Kama utakuwa tayari jiandae. Zakia alimaliza kuongea na kujitupa kitandani. Kama kawaida huwa nalala kwenye kiti. Leo nilikuwa na mawazo sana. Kama nisipoenda nitarudi wapi? Baba naye kila nikimtafuta apatikani. Upande wa mama, dada aliniambia bado mama ana hasira na mimi. Nilifikiria mwisho nikakubali kuwa nitaenda kufanya kazi na Zakia ili nikirudi wanishangae. Nitafanya kazi kwa bidii sana nipate ela nyingi ili mama anisamehe, ela ndio kila kitu. Usingizi ulinipata na kulala. Asubuhi nilikuja kuamshwa na Zakia. Vipi, unasepa au unabaki? Aliniuliza. Nilishangaa sana, yeye alikuwa kashajianda na kapaki nguo zake kwenye begi. Ndiyo naondoka na wewe, nilimjibu hivyo. Amka sasa. Zakia alinishindikiza kuamka. Ilikuwa kama mtu anayefanya vitu kwa kufosi. Kila kitu akitaka kufanya ilikuwa hakuna kubembeleza. Kwa kuwa wanaume hatuna mambo mengi. Niliweza kutumia dakika 7 kama sio 5.
Nikawa nishamaliza kujiandaa. Haikupita muda yalikuja magari mawili. Moja tuliliacha linabeba vitu. Lingine lilitupakia. Safari ya kuondoka Morogoro ikaanza kama utani. Baada ya wendo kwa kilomita kama 50, nilivunja ukimya kwa kumuuliza Zakia swali. Kwa hiyo ni kweli tunaanza maisha Arusha? Nilimuuliza Zakia ambaye alianza kunishangaza na kunipa maswali ni kazi gani hiyo inafanya awe na pesa nyingi za kukodi magari mawili kutoka Morogoro hadi Arusha. Na ni kazi gani tunaenda kufanya? Ndiyo mimi nimejipanga, sina shida, najua nini nachokifanya. Alafu nimekumbuka, embu nipe simu yako. Zakia aliniomba simu. Nilipompa, nilishangaa kwa alichokifanya. Aliichukua ile simu na kuitupa dirishani. Huku tunapoenda unatakiwa kuanza upya maisha yako. Hakuna mawasiliano na mtu mwingine aliyebaki Morogoro, wewe upo chini yangu kuanzia sasa, utafanya nachokitaka. Kabla hata sijaoji sana, alifungua begi lake lilikuwa na pesa nyingi, akatoa kibunda akanipa. Tukifika Arusha hii utatumia kununua simu nyingine na nguo pia, laini nitakupa mimi. Na sitaki maswali. Zakia alimaliza kusema na kulala pale kwenye kiti. Du, simu yangu katupa kibaya zaidi, hakuna hata mtu mmoja niliyoshika namba yake kichwani, sio baba wala mama. Maswali mengi yalitawala kichwa changu bila kuwa na majibu. Morogoro tulitoka saa 1 asubuhi. Ilichukua masaa kama 10 mpaka saa 11 tulikuwa Arusha. Baada ya hapo tuliingia ndani ndani, nilikuwa sipajua hata sehemu moja, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukanyaga Arusha. Tulifika pale gari iliingia ndani. Ilikuwa nyumba kubwa tu. Ila tulipoingia ndani kulikuwa na vijana wengine ambao kwa umri hawakunipita sana. Bosi karibu. Alikuwa kadada kamoja ambako kalimkaribisha Zakia. Begi kaeke katika kile chumba kisichokuwa na kitu, vitu vyangu vitafika hapa muda sio mrefu. Alafu huyu ni kijana mpya anaitwa Juma, mwambie Omari aje amuelekeze kazi. Zakia alimaliza kumpa yule dada maagizo akanipeleka ndani ya lile jumba. Ndani kulikuwa na vyumba vingi. Tuliingia ndani. Nilishangaa sana jumba lile, kumbe chini kulikuwa na andaki kubwa. Yule dada alibonyeza kibatani kilichojificha kwenye kabati, mlango ukafunguka, tukawa tunaingia chini. Harufu ya mule ilikuwa tofauti sana. Nilikuja kushtuka nilipoona kazi inayofanya mule ndani. Itaendelea.